Kijana, unahitaji elimu ya utambuzi na elimu ya ufahamu. Bado mmeniuliza maswali mengi kuhusiana na siri ya mafanikio, lakini pia unatakiwa ujue mafanikio pia yako kwenye ufahamu. Unahitaji kujitambua na unahitaji kuwa na elimu ya ufahamu. Wewe ni nani na upo hapa kwa malengo yapi, na unahitaji ufanye nini na ufike wapi? Acha kulalamika, acha kuweka maswali yasiyokuwa na majibu kwamba inawezekana mimi niliumbwa kuwa masikini. Siri za mafanikio ni pamoja na kujitambua. Ni lazima uruhusu ufahamu wako ukalifungue jicho la tatu, third eye. Maana yake ndiko tulikopewa mamlaka na nguvu kubwa za kufanya mambo makubwa katika energy yetu. Ninajua na maswali mengi ambayo majibu yake nimewaeleza. Hadithi ya nyavu na samaki. Bora upate nyavu ukavue samaki kuliko upate samaki zikiisha umfuate mwenye nyavu. Nina siri kubwa sana ya mafanikio na ninajua watu wengi sasa wamenufaika na siri hiyo. Nami nitakuonyesha hazina za gizani na mali zilizofichwa mahala pasiri, kwa maana mali na mafanikio yote yamejificha. Hakuna mafanikio yanaweza kuonekana kwa kawaida tu, yamejificha, yako gizani. Mafanikio yote hayawezi kuonekana usiku, nafasi za mchana. Mafanikio yote yamewekwa katika mamlaka za giza na usiku. Uumbwaji wote umewekwa katika vifungu vya giza na usiku. Wengi ukiwaambia hivyo wanakuambia kwa sababu mamlaka ya giza ililaaniwa. Je, kusingekuwa na giza ingekuwepo nuru? Fungua jicho lako la ufahamu. Samuel.